Tuko katika hizo harakati za kuhamasisha, za kuwahimiza Wakristo na pia kuwapa moyo ili waweze kutekeleza haya majukumu ambayo ni muhimu kuhusu mazingira. Mapenzi ya Mungu ni kulinda mazingira. Tunajua ya kwamba hilo ni jukumu kubwa na sio jukumu la kitengo fulani, kwa sababu huenda ikawa ya kwamba tunafikiri ni kazi ya serikali na vile vitengo ambavyo vimewekwa ili kuangalia mambo ya mazingira. Hapana. Nafikiri sasa imefika wakati kila jukumu tulisikie ya kwamba ni kila mmoja wetu analo.
Na kila wakati tunaambiwa kwamba tujaribu kuhifadhi mazingira. Na siku kama hii ni siku muhimu sana. Hali ya mazingira duniani tunaambiwa kwamba imesorota sana. Na sababu ya kusoroteka ni sababu ya kazi ambayo inafanywa na binadamu. Ingekuwa vyema kama sisi wote tungeshirikiana. Tuko na idara mbalimbali za serikali ambazo zinahusika na mambo ya mazingira. Tafadhali kama wananchi tusitumie vizuri. Tuweze kutafuta mawaidha kutoka maofisi ya forest, kutoka maofisi ya KEFRI, kutoka maofisi ya NEMA na idara mengine ambayo inahusika na mambo ya mazingira ili tuweze kuhifadhi mazingira yetu na tukue na maisha mazuri.